Saizi mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Ushindi Online Solution, karibu tena katika mwendelezo wa mafunzo yetu ya mfumo wa ESS. Leo nitakwenda katika video yangu ya kwanza ya namna gani unaweza kuomba likizo kupitia mfumo wa ESS. Kwa hiyo katika zile moduli za mfumo wa ESS kuna moduli moja inaitwa E-Likizo. E-Likizo. Utakwenda pale kwenye hiyo moduli ya E-Likizo ambapo utakutana pale juu, utasoma jina lako, baada hapo chini utasoma today news kama kuna taarifa yoyote kuhusiana na nini. Sasa ukitaka kuomba likizo utakuja hii sehemu ilipoandikwa. Kwa hapa juu ukiangalia vizuri kuna sehemu mbalimbali, kuna on hold request, on progress request na kuna approved request. Maana yake nini? Kwenye on hold request maana yake hapa ndipo unakwenda kutengeneza maombi yako. Alafu kwenye on progress request maana yake yale maombi yako ya likizo au ruhusa yoyote ile katika mfumo umeyajaza, basi yanaonyesha progress yake yatakupa hapa, maana yataonyesha amefikia kwenye hatua ipi. Maana unavyojaza, unavyoomba likizo yoyote itapita kwa supervisor wako wa kituo, mwisho utakwenda mpaka kwa mkurugenzi wako ambapo ataidhinisha hiyo likizo yako kwenye mfumo. Na ikitokea kama kuna hiyo likizo yako uliomba imekuwa approved, basi itaonekana hapa kwenye approved request. Sasa naomba nifungue tuangalie likizo mbalimbali zinazoonekana katika mfumo wetu. Ukifika hapa itafunguka dashboard kama unavyoona hapa. Basi hapo utakwenda hapo kwenye apply leave. Ukigonga apply leave zitaonekana likizo za aina mbalimbali kama zinavyoonekana hapa. Sasa naomba nielezee likizo moja baada ya nyingine ni aina gani. Likizo ya kwanza ni annual leave. Hii annual leave ni likizo ya mtumishi ya mwaka, na ambayo hii likizo siku za yani inakuwa na siku 24 kwa mtumishi wote wa serikali. Ataomba likizo ya mapumziko, ambayo likizo inaweza kuwa ya kulipwa au sio ya kulipwa, inategemea na utaratibu wa taasisi yako husika. Vile vile likizo ya pili ni sick leave. Sick leave hii ni likizo ya ugonjwa ambayo mtumishi anapokuwa mgonjwa anapaswa kujaza likizo hii au ruhusa hii kwa ajili ya kwenda kutibiwa ugonjwa wake. Na hii likizo ina maximum day siku 364. Maanake kama unaumwa ndani ya siku hizo zikapita hapo, basi kutakuwa na utaratibu mwingine utafata. Haya, likizo inayofuata ni leave without pay. Hii leave without pay ni likizo namna gani? Hii ni likizo ambayo mtumishi wa serikali ataiomba kwa kazi maalum. Maanake ni vipi? Maybe wewe kama mtumishi una majukumu fulani yamekubana, aidha ya kifamilia au ya kiuchumi au kinamna yoyote ile, kwamba hayo majukumu yanaweza kuwa ni binafsi au kuna shirika fulani linakuhitaji. Kwa hiyo hiyo leave without pay manake unapewa ruhusa kama likizo, lakini hiyo likizo unakuwa ulipwi mshahara. Manake utakwenda utafanya shughuli yako, baadaye utarudi utaendelea na kazi na utaendelea kulipwa. Na likizo hii ina siku 1095, maana ni wastani wa miaka kama mitatu. Nitoe mfano hapa kwenye leave without pay. Kwa mfano, inaweza kuwa mtu ameombwa na chuo kikuu fulani au na shirika fulani au chama fulani. Kwa mfano, nitoe tu mfano, kuna hizi taasisi kama chama cha walimu kinachukua watumishi kinawaajiri, basi wale watajaza likizo za mfumo kama huu, na endapo hizo siku 1009 zitakuwa zimekwisha na bado unaendelea na majukumu yako, basi utarudi uta-update tena ile ruhusa yako au likizo yako. Kwa hiyo ndio inaitwa leave without pay, manake utaondoka likizo au utalipwa mshahara, ila isipokuwa utahesabika kama mtumishi, manake hautahesabika kuwa mtoro na hautofukuzwa kazi, ila hiyo likizo ikishaisha itabidi urudi kazini. Okay, likizo ya tatu ni leave Pending completion of contract. Katika watumishi wa umma kuna watumishi wa aina mbili, kuna watumishi wa mkataba na kuna wale watumishi wa mkataba wa kudumu. Yaani kuna ule mkataba wa muda miaka fulani na mkataba wa kudumu, manake wanatofautiana. Kuna ule mkataba wa kudumu na mkataba mfupi. Sawa? Sasa wale wa mkataba mfupi, inawezekana hii ni likizo ambayo unapewa pale mkataba wako unaisha. Kuna walimu wameajiriwa na serikali au wafanyakazi wote wameajiriwa na serikali kwa mkataba, yaani mkataba wa muda mfupi, yaani sio ule muda mkataba wa kudumu, aidha miaka 5 au miaka 3 au miaka 2. Kwa hiyo inategemea na mkataba wao ulivyokaa. Sasa huu mkataba unaitwa leave pending completion of contract, manake ni nini? Utapewa likizo siku 28 kabla ya mkataba wako kuisha. Manake ni siku za mapumziko kwa kujiandaa kwa ajili ya kumaliza mkataba wako wa kazi. Aya, likizo nyingine tunasema likizo ya kustaafu, leave pending retirement. Hii ni likizo ambayo anapewa mtumishi wa serikali ambaye amefika umri wa kustaafu. Kwa hiyo atapewa siku 28 kwa ajili ya maandalizi ya kujiandaa kustaafu kazi yake. Likizo nyingine ni paternity leave. Paternity leave ni likizo namna gani? Hii ni likizo ambayo anapewa mtumishi wa kiume ambaye mke wake amejifungua. Hivyo atapewa likizo ya siku 7 ambayo atakwenda kumhudumia mke wake baada ya kujifungua. Likizo nyingine inayofuata baada ya paternity leave, kumbuka hiyo paternity leave na siku 7 kwenye mfumo, kwa hiyo utakwenda hivyo. Sasa kuna hii special leave of absence. Hii ni likizo namna gani? Hii ni likizo anayopewa mtumishi wa serikali, na hii likizo inachukua siku 14. Likizo hii ni likizo maalum ya kutokuwepo kazini, aidha kwa kazi maalum fulani ambayo kapewa, au kwa namna yoyote, labda alitoka alienda sehemu fulani kikazi, au kuna shughuli yote ameenda kuifanya, basi anakwenda anaomba ruhusa maalum kwa kazi maalum ya siku 14. Haya, likizo nyingine inaitwa convalescent leave. Hii ni likizo ya namna gani? Hii ni likizo ya siku 90. Ni likizo ambayo anapewa mtumishi wa serikali. Likizo hii ni mahususi kabisa kwa ajili au aliumwa kwa muda mrefu. Sasa likizo hii anapewa kwa ajili ya kurecover, wenyewe wanaita recovering from illness or operation. Labda ni mgonjwa, mtumishi alikuwa ni mgonjwa akafanyiwa operation. Sasa baada ya kufanyiwa operation mgonjwa anatakiwa abaki nyumbani kwa ajili ya kujiuguza ule ugonjwa wake utulie. Hiyo likizo inaitwa convalescent leave ambayo anapewa kwa siku 90. Kwa hiyo hiyo ni likizo ambayo anapewa baada ya kuugua kwa muda mrefu. Sasa baada ya kuwa ameshatoka hospitalini anapewa mapumziko nyumbani, na likizo hiyo itakuwa ya siku 90. Haya, leave of absence. Hii leave of absence inafanana fanana na special leave, isipokuwa hii leave of absence yenyewe haiwi maalum, bali inatokea tu mwenyewe mtumishi, aidha kwa sababu yoyote mwenyewe anaamua kutokuwepo kazini, basi anatakiwa kuomba ruhusa kwa zile dharura dharura. Kwa hiyo likizo hiyo nayo ina siku 14 unapaswa kuomba mtumishi. Haya, baada ya hapo kuna likizo nyingine inaitwa maternity leave. Maternity leave ni likizo anayopewa mtumishi wa kike. Likizo hii anapewa mtumishi wa kike ambaye ni mjamzito na anapewa siku 98 kwa ajili ya kwenda kujifungua. Kwa hiyo manake tangu kujifungua atapewa siku 98 kwa ajili ya kujisikilizia baada ya kujifungua pamoja na kumlea mtoto ndani ya siku 98. Likizo hii anapewa mtumishi wa kike. Tuje likizo ya mwisho ambayo ipo kwenye mfumo, Ni likizo inaitwa sabbatical leave. Hii sabbatical leave ni likizo anayopewa mtumishi wa serikali, na likizo hii ni likizo ya malipo na ina siku maximum siku 364. Sasa ina malengo gani hii likizo? Likizo hii ina malengo yafuatayo. Likizo hii anapewa mtumishi au mfanyakazi yoyote wa serikali kwa malengo yafuatayo: aidha kwa ajili ya kusoma au safari ambayo mara nyingi inachukua mwaka mmoja. Kwa mfano, kuna wengine wanafanya research na kadhalika, vitu kama hivyo. Au kuna safari ya kikazi imetokea, umechukuliwa sehemu. Kwa mfano, inaweza katokea labda mwalimu wa shule fulani, limekuja shirika la nje linawataka walimu kadhaa waende watoke kwa kazi maalum, basi ataomba hiyo sabbatical leave, na likizo hiyo itakuwa ni siku 360 na mtumishi ataendelea kulipwa mshahara kama kawaida. Nafikiri kwa ufupi nimeelezea. Hata kama kutakuwa na changamoto nimekosea kosea, basi kwenye tafsiri ya hizo usinikoti vibaya. Cha msingi, unapokuwa unaomba hizi likizo, unatakiwa usome sheria za kazi na mahusiano kazini. Sasa hii ni sehemu ya kwanza ya video yetu. Sasa naomba nichukue mfano kidogo nikupe ni namna gani unaweza kuomba likizo. Kwenye kila likizo, chini ya likizo husika kuna sehemu imeandikwa apply leave. Kwa hiyo sehemu hiyo ndipo unaweza kuanza kufanya process zako za kuomba likizo. Kwa mfano, mimi nitolee hii annual leave. Nitagonga apply leave. Baada ya ku apply leave, utaona inasema do not have leave calendar, please contact HR. Maana yake nini? Katika annual leave watumishi wote kuna kalenda ya mwaka wa likizo. Yaani unasema hasa kwa walimu, kuna walimu wanaoenda likizo mwezi wa 6 na kuna walimu wanaoenda mwezi Disemba. Kwa maana ile kalenda ile au mpangilio kama unaenda likizo lini, inatakiwa afisa utumishi wako aijaze kwenye mfumo ili unavyoomba mfumo ukutambue kwamba unaomba likizo ya kwenda wapi. Haya, kwa kipengele hiko kwa mimi sijajaziwa kwamba nakwenda wapi. Basi twende tuone likizo nyingine, tuombe, tuone kama mfano. Basi tuombe hii inayoitwa leave of absence. Nikigonga leave of absence, utaona imefunguka. Kutakuwa na email yako pale, namba yako ya simu na kituo chako cha kazi. Baada hapo utagonga start date, maana tarehe ya kuanza likizo yako. Utasema leave day. Kumbuka pale wameweka siku 14 ni maximum, lakini unaweza ukaenda siku 3, ukaomba siku 1, ukaomba siku 2, ukaomba siku 7. Kwa hiyo inategemea na wewe. Kwa mfano ukisema siku 3, manake tena hapo utaweka description. Kwamba description hapo utaweka maelezo, labda nakwenda kumpeleka mtoto shuleni. Kwa hiyo kama mtumishi utapaswa uombe ruhusa, kwa sababu utatoka nje ya kituo cha kazi, ili lolote litakalo kukuta utambulike. Baada ya hapo utagonga submit request na ombi lako litakuwa limekwenda. Sasa kwa video hii naomba niishie hapa, ila video ya pili nitaandaa tena ili uone ni namna gani ombi linakuwa na namna gani unaweza ukalifuatilia. Kwa leo naomba nisubmit kwa sababu sipo tayari kuomba ruhusa kwa leo, maana mfumo unaweza ukashangaa ukashindwa kufuta, mwisho ikawa ni tatizo. Kumbuka tupo kwenye live mfumo. Asante kwa kunisikiliza, usisahau kusubscribe, like na kucomment. Pia kama una maoni, ushauri, usisite kudondosha comment yako. Asante.
Asante sana.